بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439، katika darsa ya tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma sura al-Kahf na tulifikia aya 28. يقول الله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, na isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya, wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia, wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta, wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asitukumbuke na akafuata matamanio yake yakawa yamepita mipaka. Wakana amruhu furta, na jambo lake limepita mipaka. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره: يأمر تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم وغيره أسوته في الأوامر والنواهي. الله سبحانه وتعالى amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam na wengineo ni wenye kumfuata na kumuiga mtume sallam katika maamrisho na makatazo. Kwa hivyo analoamrishwa mtume sallallahu alayhi wasallam pia wameamrishwa umma wake, isipokuwa lile jambo likiwa ni khas kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. يأمر تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يصبر نفسه مع المؤمنين العباد المنيبين. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aisubirishe nafsi yake pamoja na waumini katika masahaba wake waliokuwa ni wingi wa ibada, wingi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa masahaba, alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, ay awwal an-nahar wa akhirahu, wale ambao humwabudu Mola wao mchana, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Maana mara nyingi wako katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna bidhalika wajha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa tazkia masahaba kwa kile walichokifanya walikifanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya kwa ajili ya ikhlas. Walikuwa wanachokifanya hawakifanyi kwa ajili ya kujionyesha kwa mtu yoyote, ni watu walio na ikhlas. Fawasafahum bilibadati wal ikhlas fiha, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwa ni watu wa ibada tena walio na ikhlas katika ibada zao. Fafiha al-amru bi suhbati al-akhyar, katika hii aya kuna maamrisho ndani yake ya kusuhubiana na watu wa kheri, wa mujahadati an-nafsi ala suhbatihim, na kupigana na nafsi yako katika kusuhubiana na watu wa kheri, sababu mara nyingi sheitan humkimbiza mtu kutokamana na watu wa kheri, kwa kuwa mara nyingi kwa wale watu wa kheri Nafsi haipati kile ambacho yatamani, ikiwa ni mambo ya upuzi wa kidunia hapati pale, mambo ya maasi hapati pale. Ukaona mara nyingi watu huwakimbia watu wa kheri, bali wakati mwingine aweza kuja mtu wa kheri katika kikao, ukawaona watu waanza kunongonezana kabla hajafika. Ana yale mazungumzo yetu tuyafiche sasa, fulani waja, wasijue kuwa ile ni kheri kwa wao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha hivi, wasbir, kuwa na subra na hilo, wa mujahadati nafsi ala suhbatihim wa mukhalatatihim wa in kanu fuqara, pigana na nafsi yako katika kusuhubiana na wao na kutangamana na wao hata wakiwa ni fuqara, maadamu ni watu wa kheri. Fa inna fi suhbatihim min alfawaid ma la yuhsa, kwani katika kusuhubiana na watu wa kheri kuna faida nyingi ambazo huwezi kudhibiti idadi yake, faida nyingi sana. Na watu wa shari au marafiki wa shari, ndani yake kuna shari nyingi hazihesabiki. Na ndio ukaona misemo ya ajabu ajabu kuhusu marafiki, kila mmoja ana msemo wake, marafiki kadha, marafiki kadha. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kusuhubiana na watu waovu, wakaona kwa kila rafiki yuko namna hiyo. La, wako watu wa kheri, watafute. Ukimpata rafiki wa kheri shikamana naye, usimwache, kwa sababu kuna kheri kubwa ndani yake utaipata, hata akiwa ni maskini, isikujalishe. Wala ta'du aynaka anhum, ay la tujawizhum basarak, macho yako yasiwapite. Watarfa anhum nadharak, ikawa wanyanyua jicho lako hutaki kujifanya wawaona, ukawawacha. Turidu zinata alhayati dunya fa inna hadha darun ghairu nafi', ukawa wataka starehe ya maisha ya dunia na pambo la maisha ya dunia, hili ni jambo ambalo litakudhuru. Qati'un 'anil masalih ad-diniyya, jambo hili litakukata kutokamana na maslahi yako ya kidini. Fa inna dhalika yujibu ta'alluq alqalbi bid-dunya, ukiwawacha wale wa khairi ukawa waangalia wale wa dunia ambao hawana khairi ndani yao, ni sababu ya kuufanya moyo ufungamane na dunia. Na wewe jaribu, fanya urafiki na mtu akupenda dunia, utaona raha. Hata ule mshahara wako ufike nusu ya mwezi, ushakwenda wote. Kwanzia hiyo dunia yako, mbali na akhira yako. Salatul jamaa hakuna anayekukumbusha kwa saini wakati wa swala twende tukaswali, bali anachokukumbusha, wajua leo ni Jumamosi bwana, Saturday, Saturday, twende. Ndio rafiki huyo. Wajua leo Jumatano, leo katikati ya wiki tushachoka, tuna stress, twende tukafanye hili na lile. Wajua leo kadha, yani alhasil balaa chungu mzima ndani yake. Ndio marafiki ambao wengi wapo katika mjtamaa, na wengi katika vijana utawakuta wazazi walalamika kuwa mzazi ajaribu katika malezi kumlea mtoto wake katika maadili ya kisawasawa, lakini bado haoni natija yale malezi yake. Ukichunguza vizuri utakuta ni marafiki anaotembea nao. Na mzazi hapa atakana achunge sana kumtizama mtoto wake atembea na nani, nani marafiki zako. Wale wazee wa zamani, kuna watu wakwambia kabisa, ona yule nikikuona naye utanitambua wewe, na yule mpaka mwisho ukiwa watembea wewe baba yako ampita pale, bahati mbaya tuko karibu, ajifanya uangalia kando tena wenda mbio kweli kweli, nini hutaki kukaribia. Lakini leo watu waja, watoto wa siku hizi wajua hawasikii, twende nao hivyo hivyo. La, wewe utaabike katika tarbia, kisha aje mtu wa nje tu hana uhusiano wowote naye amharibu yule mtoto kwa sababu ya nini? Urafiki. Ndio hayo anayokusudia Allah subhanahu wa ta'ala hapa. Hilo jambo litakudhuru. Ukishikamana na marafiki wa kidunia watafanya moyo wako uwe umefungamana na dunia. Fatasiru al-afkar wal hawajis fiha, fikra zote, taswira zako zinazokuja katika fikra zako zote ni dunia tu itakuwa, haufikiri akhira. Watazulu min alqalbi ar-raghbatu fi al-akhirah, ndani ya moyo kule kuwa na raghba kwa ajili ya akhira kwaondoka, ikawa haoni akhira, anachokiona ni dunia peke yake. Na hili ni jambo ambalo watu ukiri na kulikubali. Fa inna zinata ad-dunya taruqu lin-nadhiri, pambo la dunia humfurahisha mwenye kutizama, furahisha.
Watasharu al-aql, hurusha ile akili, akawa mtu hajielewi kama aliyerogwa. Fayaghfalu alqalbu an dhikrillah, katika hali kama hii ule moyo wa wana ghafla kutokamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali watu wakushangaa sana ukiwa wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakushangaa wali yule umeona fanya istiza, sababu mtu amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini moja kwa moja ikiwa mtu yuko namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake kwa hikma zake humjalia akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye mwenyewe ndio sababu. Wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum. Wayuqbilu ala alladhati washahawat, ukamwona aelekea katika mambo ya starehe na shahawat, sababu ndio yanayojiri katika akili yake. Fayadhi'u waqtuhu wa yanfaritu amruhu, wakati wake wapotea bure na mambo yake yapita mipaka katika uovu. Tujiangalie nyakati zetu tuzitumia katika mambo gani. Ukiona nyakati zako wazitumia katika upuzi, ujue kuna hatari kwa waingia humu ndani. Mtu akwambia hana wakati yeye wa kuswali jamaa, hana wakati yeye kwa mfano kuhudhuria hata kama ni darasa moja kwa siku, hana wakati. Lakini kuna michezo ya mipira ya dunia nasikia iko karibuni, mtakuja kukumbuka haya maneno leo mimi nayazungumza. Wallahi, ile nchi tuseme kwa mfano ikawa kwao mchana kwetu usiku, ambaye hajawahi kuamka qiyamul layl kwa kutaka mwenyewe ataweka na sana, ataamka na akipitikiwa atajuta, kwa nini hakuuona ule mpira live, apata habari tu mbili bila. Kwa hivyo hawezi kukaa akaangalia mara moja tu ile ya kwanza hiyo naiona ya kwanza na hii ya pili, ataka auone mwanzo mpaka mwisho dakika 90 ili aone mpira miwili inaingia kwenye neti dakika 90 usiku wake waisha namna hiyo, na yuko tayari dakika 90, na kama extra time itakwenda nusu saa, dakika 120 yuko tayari kukaa kutizama. Lakini yule yule hawezi kwa khiari yake kusimama usiku kuswali dakika 10 peke yake, kufanya ibada hawezi. Na haya mtakuja kuyaona. Kisha mtu uje umwambie mbona uji darasani? Ndo wakati bwana, hujataka. Ukitaka mambo yako wafanya. Lakini jua kitu kimoja, ni alama ya hasara, wal billah, ni alama ya hasara. Wallahi rabbi, ikifikia hali mtu ahitaji kukumbushwa aambiwe wala tansa nasibaka min al-akhirah, wallahi hatari. Si wala tansa nasibaka min ad-dunya. Na hii mara nyingi wakumbusha ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza akhirah katika Qur'an mpaka kiasi cha kuwa anayefuata kweli aweza kuisahau kabisa dunia. Wallahi aweza kujisahau kabisa katika dunia. Allah asema wala tansa nasibaka min ad-dunya, sije ukaingia sana ukasahau kabisa, basi kidogo weka sehemu katika dunia yako. Lakini sisi tunahitaji leo tukumbushwe wala tansa nasibaka min al-akhirah, kwa sababu akhirah haina wakati katika maisha yetu. Hivi ndio tunavyoishi. Ghafla, moyo haumkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukamwona mtu akipatwa na majanga, mama yangu, mama yangu, asahau kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa matamshi yake yale amkumbuke Allah subhanahu. Na yule mwenye kumtaja Allah, jambo lolote likimtikisa kidogo, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kwa sababu daima mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwingine atakwenda kwingine. Fayakhsaru alkhasarata alabadiyya, pata khasara ya milele, wanadamata as-sarmadiyya, na majuto ambayo hayataisha. ولهذا قال ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا, usimtii yule ambaye tumemghafilisha moyo wake kutokamana na utajo wetu. Ghafala anillah fa'aqabahu bi an aghfalahu an dhikrihi, ye mwenyewe amekuwa na ghafla ya kutomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamwadhibu kwa kumsahaulisha kumtaja yeye. Waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Siku zote inakuwa namna hiyo. Ukiwacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwenzako atakuwa ni shaytan, jazaan wifaqa, kulingana na wewe na amali yako. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ni wao wenyewe waliosababisha kupotea kwao. Wattaba'a hawahu, ay sara tab'an lihawahu, akawa afuata matamanio ya nafsi. Haythu mashtahat nafsuhu fa'alahu wa sa'a fi idrakihi Walau kana fihi halakuhu wa khusranuhu fahuwa qad ittakhadha ilahahu hawahu. Afuata matamanio ya nafsi kwa namna ya kuwa kila ambacho nafsi yake yatamani akifanya, bali akimbilia katika kukipata, hata ikiwa ndani yake kuna maangamivu yake, kuna hasara ndani yake, hajali, yuenda tu yeye. Huyu amechukulia matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake. Yaqulu Allah Ta'ala, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Je, umemuona aliyefanya matamanio yake ndiye Mungu wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwacha apotee, pamoja na kuwa ana ujuzi kwa lile jambo analofanya ni makosa, ana ujuzi, lakini Allah akamfanya apotee, akamwacha apotee, kwa sababu mwenyewe ametanguliza matamanio ya nafsi yake mpaka akafanya ndiyo Mungu wake. Qawluhu wa kana amruhu ay masalihu dinihi wa dunyahu, kama masalih ya dini yake na dunia yake, furuta ay dhai'a mu'attala, ikawa maslahi ya dini yake na dunia yake yameambulia patupu, yamepotea, hana chochote. Fahadha qad naha Allahu an ta'atihi, mtu wa aina hii Allah ametukataza kumtii na kumfuata. Lianna ta'atahu tad'u ila al-iqtida'i bihi, kwa sababu kumtii kwa kuvutia wewe katika kumuiga yale yake, ukawa kama yeye. Unkosa rafiki mwanangu, watafuta rafiki amevaa suruali utafikiri kaharizana. Unkosa rafiki, watafuta rafiki kavaa kipuli. Unkosa rafiki, rafiki yule kanywa kama jogoo. Hao ndio marafiki, si watu wa kukaa nao. Ama mtu kuona rafiki mkubwa kwa kuwa fulani avuta bangi, akishavuta bangi kile kichwa chake kibovu, tukana kila mtu, amuona shujaa mkubwa yule, ndio amfanya rafiki. Amfanya rafiki mtu ambaye amemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, amtambui Mola wake. Huyu Allah ametukataza kumtii kwa sababu ni katika sababu ya kumwiga yeye. Wali'annahu la yad'u illa lima huwa muttasifun bihi, kwa sababu yule atakuwa hamlinganii isipokuwa kwa zile sifa alizokuwa nazo. Yeye ni muovu, atamlingania katika uovu. Na ni jambo ambalo leo tuliona ni wangapi katika vijana ambao sababu ya wao kupotea ni kuwatii watu wa aina hii. Wangapi? Ukamwona mtoto mdogo sana, miaka 13, 10, afanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu afuatana fulani. Wadallat al-ayatu ala anna alladhi yanbaghi an yuta' wa yakunu imaman linnas, na hii aya ikawa ni dalili kwa yule ambaye atakikana atiiwe na awe ni kiongozi wa watu, man imtalaa qalbuhu bimahabbati llah, yule ambaye moyo wake umejawa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wafadha dhalika ala lisanihi falahaja bidhikrillah, yale mahaba yakafikia mpaka katika ulimi wake akawa daima amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaba'a maradhi rabbih, akafuata yale yanayomridhisha Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala. Faqaddamaha ala hawahu, akatanguliza yale yanayomridhisha Allah juu ya matamanio ya nafsi. Fahafidha bidhalika ma hafidha min waqtihi, akahifadhi kwa kufanya hivyo kile alichokihifadhi katika wakati wake. Wasaluhat ahwaluhu, na hali zake zikatengenea na kuwa nzuri. Wastaqamat af'aluhu, na vitendo vyake vikanyooka. Wadaa an-nasa ila ma manna Allahu bihi alayhi, akawalingania watu katika ile neema Allah aliyompa na fadhila. Fahaqiqun bidhalika an yuttaba'a wa yuj'ala imaman, mtu kama huyu ndiye anayestahili kufuatwa na kufanywa ndiyo kiigizo chema katika mujtamaa, afanywe ndiyo kiongozi anayeongoza watu. Qala wasabru almadhkuru fi hadhihi alaya wasbir nafsaka, subra inayokusudiwa hapa katika hii aya huwa sabru ala ta'ati Allah, ni kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu subra ziko katika vigawanyo. Kuna subra katika taa, mtu akasubiri mpaka akaitekeleze ile taa. Kuna subra kutokamana na maasiya, mtu akasubiri na kujizuia kutokamana nini na kufanya maasiya. Na pia kuna subra kutokamana na aqdar Allah subhanahu wa ta'ala almu'lima, qadar ambazo Allah huzipitisha zenye kuumiza moyo, akasubiri asikasirike na kile alichomkadiria Allah subhanahu. Hizi ni aina ya subra. Na hii subra inayokusudiwa hapa wasbir nafsaka ni subra katika taa, yani subiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa a'la anwa'u sabr. Katika hizi aina tatu za subra, hii ndiyo ipo juu kabisa. Wabitamamihi tatimmu baqi al-aqsam, na kwa kutimia hii sabri ya taa ndio vigawanyo vingine vya sabr vitatimia. Wa fil ayati Istihbabu dhikri wad-du'a wal-ibadati tarafay an-nahar. Na katika hii aya muna kupendekezwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, nyakati ambazo wengi katika watu wako katika ghafla, ikawa wewe utaziweka nyakati kama zile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hayo ni adhkar as-sabah wal masaa. Kufanya adhkar as-sabah wal masaa daima, usiziwache. Mbali na kuwa kwa uwezo wa Allah atakuhifadhi na mambo mengi sana ya shari yasikupate, na bado juu yake pale waingia katika kundi ile alilolisifu Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wewe ni katika wale wanaomtaja Allah asubuhi na jioni. Na lau kama mtu akiambiwa hapa kuna tembe fulani ukila wewe basi ufanyiki chochote mchana mzima mpaka jioni, hata akaja nani hakuwezi. Nafikiri zile tembe zingelikuwa ghali sana, kila mmoja angeenda kanunua, anunua tembe, piga matembe tu yeye. Kwa nini ufanye hivyo? Allah amekupa sahali bure bure kwa faida yako wewe mwenyewe. Adhkar sabah wal masa. Basi hamna hata ayatul kursi pia, sadala, yani hata ayatul kursi pia, suratul ikhlas, suratul falaq, suratul nas mara tatu tatu pia hizi. Maana sina time mimi. Huna time ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa faida yako mwenyewe. Na wallahi lau kama utazihesabu hazifiki dakika 5. Dakika 5 hazichukui katika nini? Haya zipeleke sana dakika 10. Umpunguza nini wewe katika maisha yako? Kila siku dakika 10 fanya adhkar sabah na baada al-asr fanya adhkar al-masa. Wapungukiwa na nini? Lakini ni wangapi kati yetu sisi wako namna hiyo? Na mimi nishaona visa vingi sana, mtu aje kueleza. Kuna hawa siku hizi huibia watu kwa sihri sihri. Waja mtu akupa mkono tena kwenye wale wenye kwenda mabenki wale, sikilizeni vizuri. Waja na haya si mambo yani nayataja tu hivi hivi, najua watu kadhaa washafanya. Siogope neno. Iwaja yule mtu mpaka pale benki. Ndio yale kana ala ruusi mutayr, ndio hiyo. Practically. Tulia tu. Yule mtu yuaja akupa mkono. Habari yako, ukishika ule mkono. Ukishika tu ule mkono. Sumbeba senti wazitia benki, utampa. Tena utamsindikiza mpaka mlangoni ende zake. Akishapotea ndo ashtuka. Ah, mimi nafanya nini? Wallahi najua watu kadhaa washakuja kunieleza mambo hapa. Unajua? Na mmoja ni meneja wa benki. Sema naingia yule mtu akanipa mkono, akamwambia jamaa mtoleeni pesa sijui gani, mfanyeni nini, akapewa pesa nini, akachukua zile pesa pole pole huyo. Alipokwenda zake sema ndo nashtuka, sijui nifanya nini yule mtu. Asikiliza basi dawa yake. Usikose adhkar sabah wal masa. Atakupa mkono hivi, yani pesa za nini? Wataka senti za nini? Na mujarrab wote waliofanywa hivi ndio wauliza umefanya adhkar sabah, akasema siku hiyo nimesahau. Wallahi rabbi, wote ndio wauliza ulifanya adhkar sabah, aketi hivi, la, siku hiyo sikufanya. Ndio sababu, kwa sababu hauna kinga. Na wengi wanaopatwa na majanga kama haya utakuta wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja katika asubuhi yao na jioni yao. Kwa hiyo hizi adhkar biidhnillahi ta'ala Allah atakuhifadhi, pamoja na kuwa ndani yake kuna faida nyingi sana zapatikana. Waingia katika hawa ambao wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Lianna Allah madahahum bifi'lihi wa kullu fi'lin madaha Allah fa'ilahu dalla dhalika ala anna Allah yuhibbuhu, kwa sababu Allah amewasifu wale wanaofanya kitendo hiki, na kila kitendo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mwenye kukifanya ni dalili ya kuwa Allah akipenda kitendo kama kile. Wa idha kana yuhibbuhu fa innahu ya'muru bihi, na ikiwa yuwakipenda basi ndio yukuamrisha ufanye. Wa yuraghibu fihi, na akupa raghba ushikamane na jambo kama hilo. Ikiwa waweza baada salati alfajri, unao wakati wa kutosha, fanya adhkar sabah wal masaa, adhkar sabah. Ukimaliza soma Quran, kifika wakati shuruq salli rak'atayn, toka nenda zako na shughuli zako za dunia. Wallahi uangalie ile raha utakayoipata katika siku yako nzima, siku nzima, kwa sababu mwanzo wa mchana wako ni kama mfano wa ile kamba anaoshikwa nayo ngamia. Ukiishika vizuri yule ngamia atakufuata. Ikiwa utakosa basi utakuwa washika ubavu wa ngamia, utamweza, atakuburuta. Ndio wamuona mtu mchana wake tafshani mwanzo mpaka mwisho, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu ule mwanzo wa mchana hakuanza vizuri. Alfajiri hajaswali, hana adhkar sabah, ameamka akakorofishana na watoto wake huyo, akakorofishana na kila mtu asubuhi ile kazini, Polepole yuenda tu, ndio siku yenda hivi mpaka ikifika jioni murhaq, tafshan, hana raha. Pia jioni asimkumbuke Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu yuenda wapi? Maisha gani haya jamani twaishi jamani? Hamchoki? Wasema wenyewe hii dunia tabu tu. Tabu. Ni tabu kiwa wewe hutoishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiishi maisha mazuri wallahi utaona maisha yako yaenda vizuri kabisa mpaka ile siku Allah atakuondoa duniani. Raha katika moyo wako ambayo haina mfano wake. Na dunia yako kunayo na akhira yako iweka. Hukukatazwa. Lakini kwa nini basi nguvu zako zote uzipeleke katika dunia ukasahau kuwa kuna akhira?